Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Anajiita komando, wanamuita komando, wanamuita mwamba. Ni komando kutoka Uingereza. Komando huyo ni kizungumkuti. Komando huyo alikuwa baraa, alijiona yeye ndo yeye. Wakati wa vita kule Afghanistan, komando huyo kutoka Uingereza aliondoka Uingereza akaenda mpaka Afghanistan, akaanza kuwapa mafunzo watu wanaowapinga Taliban, watu waliotengenezwa na nchi za Magharibi, watu waliotengenezwa na NATO. Akawapa mafunzo ili waende waiangamize Taliban. Kilichotokea kule Afghanistan mpaka leo ni historia. Taliban bado wanadumu, Taliban bado wako kwenye vibanda vyao, Taliban bado wanaendeleza mapambano yao. Ikaja Urusi na Ukraini. Kama kawaida yake akasema mimi naenda kupingana na Urusi. Akaenda mpaka Ukraine, akaanza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ili wanajeshi hao waende wampige Putini, waiangamize Urusi. Akajichosha mwili, akarukwa na akili. Taarifa iliyotufikia leo hii inasema kwamba komando wa Uingereza aliyetoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, aliyetoa mafunzo kwa wanajeshi wa Afghanistan amefariki dunia wakati wa mazoezi. Ni kamanda wa jeshi la Uingereza. Kamanda huyu alihusika katika kutoa mafunzo kwa vikosi vya Ukraine na Afghanistan. Alifariki wiki iliyopita kule Wales, maafisa wa Uingereza wametangaza. Anaitwa Corporal Christopher Gear. Corporal Christopher Gear ambaye alikuwa mwanachama wa kikosi cha nne cha kikosi cha wanajeshi makomando wa Uingereza alikufa Jumatano iliyopita wakati wa mazoezi ya kijeshi tu. Mazoezi ya kawaida tu yakamuondoa duniani. Mazoezi hayo yalikuwa yanafanyika katika eneo la Crickhowell, kule unaita kaunti ya Powys, huku tunaweza tukaita mkoa kulingana na utekelezaji wa sheria wa eneo hilo. Polisi wanasema kwamba wanachunguza tukio hilo, na mtendaji wa afya, unaweza ukasema bwana afya au mganga mkuu, wanashirikiana kuchunguza kifo cha huyo komando. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imethibitisha kifo cha Gear Ijumaa iliyopita, ikisema kwamba kifo hicho kilisababishwa na tukio lisilokuwa la kufanya kazi. Hakuwa kazini huyo, alidondoka mwenyewe huyo, akarest in peace. Ndio wanasema kwamba ni huko Brecon Barracks, kambi ya kijeshi ya kihistoria ambayo hutumika kama makao makuu ya brigedia ya 160 ya jeshi la Uingereza, iko katika mji huo. Hapo ndo mazoezi yalikuwa yakiendelea na ndo brigade iliyokuwa inahusika na mazoezi hayo. Gear alikuwa askari wa ajabu sana. Gear alikuwa mtu wa ajabu sana na alikuwa ni kiongozi katili sana, kulingana na taarifa kutoka kwa watu wanaofahamu. Alijiunga na jeshi mwaka 2011 na kutumikia Afghanistan, ambapo yeye na timu ndogo, timu iliyounganishwa kwa ukaribu ya wanajeshi, walitoa mafunzo kwa vikosi vya serikali ya kitaifa iliyokuwa ikiungwa mkono na watu wa Magharibi, iliyokuwa ikiungwa mkono na NATO wakati huo wakipingana na Taliban. Baadaye aliwekwa nchini Belize, Marekani, akaenda Kenya na Morocco kabla ya kujitolea mwaka 2021 kwa operation maalum za jeshi kulingana na wasifu wake. Akaenda mpaka nchini Ukraine, akaanza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ili wanajeshi hao waende waisambaratishe Urusi.
Alichangia mafunzo ya askari wa Ukraine, alichangia mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine katika ardhi ya Uingereza ili kwenda kupingana na Urusi. Wale wanajeshi waliokuwa wanatolewa nchini Ukraine kupelekwa kwenye nchi wanachama wa NATO, wengine wale waliopelekwa nchini Uingereza, huyu Gear ndo aliyekuwa mkufunzi wao, ni mmoja wao. Barracks huko Brecon huendesha shule mapigano ya watoto, yaani wanajeshi, unaweza kusema kuruta, ambayo huandaa askari na maafisa kwa mapigano ya vita kali sana, vita nyepesi, wakati wa vita vya kawaida, vita vya kukabiliana na waasi, mageuzi ya sekta ya usalama, ulinzi wa amani au kusaidia mamlaka za kiraia. Hii ni kulingana na jeshi la Uingereza. Kambi ya kijeshi ilikuwa imekabiliwa na uwezekano wa kufungwa ifikapo mwaka 2024. Lakini Wizara ya Ulinzi iliamua iendelee kufanya kazi mnamo mwaka 2021. Huyo bwana Gear aliyejifanya yeye ndo mpinzani mkubwa sana, ndo komando wa NATO atakayetoa mafunzo kwa waasi katika nchi mbalimbali, mwisho wake umetimia akiwa anafanya mazoezi madogo madogo. Uingereza imekuwa mmoja wa waungaji mkono wakuu wa Ukraine katika makabiliano yake na Urusi. Waziri mkuu wa wakati huo, vita inaanza nchini Uingereza, tunamkumbuka waziri mkuu huyo alikuwa anaitwa Boris Johnson. Aliripotiwa kuishawishi serikali ya Ukraine kutotafuta mapatano na Moscow mnamo mwaka 2022 na kuahidi kutafuta ushindi wa kijeshi kwa Moscow badala yake. Uingereza mara kadhaa imekuwa mfadhili wa kwanza wa uwezo mpya wa kijeshi kwa Ukraine, kama vile vifaru, kama vile makombora ya masafa marefu, makombora ambayo yalisababisha mataifa mengine magharibi kutoa silaha sawa na silaha zile zinazotolewa na Uingereza. Moscow inachukulia mzozo wa Ukraine kuwa vita vya wakala wa magharibi dhidi ya Urusi, ambapo wanajeshi wa Ukraine hutumika kama chakula cha mizinga ya Warusi. Yamemfika komando, wanamuita komando, akasema mimi najivisha ngozi ya kondoo niende nipambane na wale watu wanaopingana na NATO. Akaenda mpaka Afghanistan, kutoka Afghanistan akaenda mpaka Ukraine, kutoka Ukraine kule kota aliponea chupuchupu. Hakuwahi kupigwa na kombora, hakuwahi kuchomwa na kisu, wala rungu halikuwahi kumpata. Mazoezi yakamfyeka fyeka, yakamnyuka nyuka, yakamkanyaga kanyaga, akasambaratika sambaratika. Na huo ndo mwisho wa huyo komando kizungumkuti.